Bure bure watakuchukia bila kosa lolote ambalo umewatendea. Mkikutana meno juu anatenekea, kumbe huko moyoni lukituka kuwekea. Unajua kila mtu kwenye timu yangu, kila mtu ana uamuzi wake mwenyewe kama mtu mzima. Yesu kusema kwamba ni bebe, mimi ndo nimemlea afu nikamkuza nikamweka hiyo idea. Hamna, kwenye timu tupo wengi tu, kila mtu anafanya nani mambo yake. Unaona mimi ni mwana muziki.
Lakini wanatumia jina la timu.
Kutumia lile jina la timu sio tatizo. Kila mtu anaweza kutumia jina la timu na yeye anatumia sababu ipo kwenye timu, na akiamua kufanya kitu mimi
Platform Show. Platform Show.
Ladies and gentlemen, welcome to the show. Ni shababu kubwa ambao nafuatia right now. Of course, ni platform show ngamaze kuibona. Turi ngaha kugira dushobore kubaha amakuru agize entertainment ya 257. Mvuze uko, of course, mavuze entertainment igize iyo entertainment yo ngaha iwacu of course. Iyi ni platform show muturonka kuri page ya Facebook yacu izina rya platform show cyangwa kuri channel ya YouTube. Of course, nayo nyene yabatijwe izina rya platform show. Instagram, Twitter ugira platform show ukongera ko 257 of course, and this is how we do. Muri kumwe na Egi Exot, the real special boy from FAP. Uruhande rwa kabiri ndi kumwe na Miraculo. Mambo vipi bro?
Mambo shwanga bomba kabisa.
Uko fresh? Welcome again bro.
Leo nishakaribia hivi.
It's the first time nafikiri tunaonana.
So first time, second time na tunaonaga sana kwa kipindi first time. First time kwa kipindi. Yeah.
Bro, nimeona coming soon yako ya video ngoma kali ambayo nitakupatia muda wa kuitambulisha hivi haijatoka. Tuambie kwanza ngoma inaitwaje, ulifanya na nani na nani kaishoot, sababu kwa story ambazo nimechunguza tayari ni video iko inatengenezwa.
Ya video hiyo video nimefanya na Farsi o Farsi aliotengeneza ngoma ni nani? Amiri Pro. Yeah. Na ngoma yenyewe inaitwa Katoto.
Katoto. Katoto uliimba katoto kadogo ama vipi?
So katoto kadogo, katoto kademu. Kale kama mama kakubwa kale.
Wademu wanakuwa wanaitwa watoto.
Unajua demu kimbele lazima muite mtoto, sababu sana kama mtoto wewe unaona mpetipeti, issue kama hizo.
Of course. Then natuambia shooting tayari naona kama imeshamalizika, ngoma naona tayari kama kwa sababu ambazo ulituambia pinasalia siku chache kidogo ili ngoma iweze kutoka. Tuambie kipi pia ambacho kimekusumbua kwa hiyo video?
So panabaki siku chache kweli ngoma itoke, na kilichonisumbua sana ni location. Mzee baba, location siku hizi kama una mapembe mzee kalali.
Leo kama pembe chini.
Location yani mapembe yakiwa chini haupati location. Yani tumezunguka ya hatari, nifanye kama siku tatu niko nazunguka. Ukifika hapa nakwambia kati desa mile, ukifika nakwambia desa mile, mzee ukifika akasema mna vya bure tena. Unajua muziki wetu gesi unaenda nao bana, tunapambana pambana, sio kusema eti tunapataga na sisi tunaingiza mamilioni. Tungekuwa tunaingiza mamilioni ingekuwa ni issue ndogo, akinomba 200,000 mimi nawapa tu fresh. Sasa gesi mapembe yako chini mzee inakuwa ngumu hiyo, unaona. Ndio kimenisumbua sana location hiyo.
Na tuambie vipi wale ambao wasiokufahamu na ngoma yako tayari tushaiona ni video kali. Kwa hivyo tuambie mziki wako Miraculo ameanza lini?
Kwa wasio nifahamu wale wenye wapendagi wale sio kwa mashabiki wa muziki. Maana sio kwa mashabiki wa muziki afu usinifahamu. Najua na tulikuwa tunaonana kile ulikuwa unanifahamu au?
Kabisa.
Siri ya kazi. Unasikia sasa? Kwa hiyo wasio nifahamu mimi nimeanza kitambo sana na miaka yangu kabisa nishakukuta gurudumu la maisha kwenye muziki. Takriban miaka 10 na ngapi? 14. Nipo baba.
Mapembe alikuwa chini ama alikuwa juu?
Yalikuwa chini sana. Ndio maana sikuwa naonekana sana, lakini nimeanza sasa hivi na miaka karibuni 13, 14 hivi nipo kwenye industry. Wadogo wanakuja wanapita pita, ila na sisi tunamwamini Mungu siku moja ipo, kila mtu na wakati wake mzee. Usiosidi sababu mtu anatoka nyuma yako anakuja anakupita, yeye anakuja 2014 anakutambuka. No, hiyo ni wakati, kila mtu na wakati wake.
Wakati wake.
Hauwezi kujua wakati wangu itakuwa vipi. Wana wakati wangu mambo yatakuwa yako fresh sana, nikipiga ngoma moja na wina milioni 30.
Mapembe yanakuwa yanainuka.
Anapanda juu.
Yes, ngoma tayari umeshaiachia Miraculo. Hilo jina tulikuwa tuliona na wapenzi wa platform tayari washakalisikia hilo jina hilo kwenye masikio yao ya video ambayo kijana mmoja fulani hivi amewahi fanya na tulikuwa tunaona video zake ambazo zinaandikwa Miraculo Team. Siku zilizopita aliwahi mchana Mr. Champagne. Tuambie Mr. Champagne anaweza kufikiria kama ni wewe ndio unamwagiza Karimu aweze kufanya mambo kama yale. Vipi?
Unajua kila mtu kwenye timu yangu, kila mtu ana uamuzi wake mwenyewe kama mtu mzima. Yesu kusema kwamba ni bebe, mimi ndo nimemlea afu nikamkuza nikamweka hiyo idea. Hamna, kwenye timu tupo wengi tu, kila mtu anafanya nani mambo yake. Unaona mimi ni mwana muziki.
Lakini wanatumia jina la timu.
Kutumia lile jina la timu sio tatizo. Kila mtu anaweza kutumia jina la timu na yeye anatumia sababu ipo kwenye timu, na akiamua kufanya kitu mimi sisingemkataza sababu anafanya kitu. Sababu sijui, sababu naweza msukuma yeye afanye hivyo. Kila mtu yuko na akili zake. Naweza nikamwambia labda hicho kitu, naweza mimi mwenyewe nikamwambia bana, ndugu yangu kama ulifanya hivi sio vizuri. Lakini mimi sijaona sababu, maana hajamtukana, alimtukana. Kwani amemtukana?
Lakini ilikuwa kama kujibizana hivi fulani.
Kujibizana mimi sijasikia hicho kitu kabisa kama.
Sana video mimi ninazo Champagne anajibu huku, Mwingine anajibu huko.
Ano No, labda utakutana labda mshikaji amemwingilia mkazi yake, mshikaji akamind. Si unajua hizo nazo zinakuaga mzee. Hata mimi dogo alikuja kuja naona dogo vipi? Mbona anapita mimi nimetulia kitambo. Sio kusema kwamba roho itaniuma kivile, lakini nitakuwa na udogo ni aje, unajua.
Mind kidogo.
Labda naye ana mind tutajua aje.
Naam, ile miaka iliyopita ambayo unasema kwamba inapita miaka 13, takriban 13, 12 hivyo umeshaanza muziki, na vipi unaona mabadiliko yako wapi kwa game la muziki wa Burundi?
Unajua kitu nachompendeaga Mungu. Mungu wanakwambiaga Mungu akikupa hichi anakunyima hichi. Labda naweza nikasema labda siko star sana kivile mpaka watu wote wajue bana Miraculo ndio Miraculo nikipita iwe vurugu. Lakini mimi namshukuru Mungu kuna kipato ambacho mimi napataga, sidhani kama kuna wengine wasanii wanapataga. Sura nielewa fresh.
Yaani unawazidi.
Si wazi, no.
Kuna ambao unazidi.
Kuna ambao unaona kuwa na unaweza ukawa star lakini usiingizi chochote.
Unazidi.
Unaweza ukawa hii hali yangu mimi nipo kimya kimya hapa mzee.
Lakini unapiga.
Dola 200 100 zinipige chenga, wewe unasemaje? Inawezekana hiyo nayo.
Na kuna tayari jinsi unavyosema kuna wasanii ambao unazidi.
Ndio mimi nakwambia kuvuma na kuingiza hela sio sawa sawa mzee baba.
Mkwanja. Sio mambo.
Kuna wengi wanavuma hapa tena mtu ana jina la hatari lakini mapembe yako chini.
Mapembe yako chini.
Hana tatano.
Yameinama kwenye matope.
Yaani ameshuka chini kwa pavi. Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kile anachokifanya mimi, japokuwa ni kidogo kidogo, lakini mimi ni kila nikifanya ngoma haikosi kuniletea matunda. Nikifanya ngoma haikosi kuniletea matunda. Hicho ndio namshukuru Mungu. Sio mpaka niwe famous hata. Mimi nataka nile kupitia kazi yangu ninayoipenda. That is all.
Tofauti na wale ambao wanasema kuwa msanii anapaswa ale kupitia show, kupitia video ambayo alifanya.
Oh, na ukizungumzia hivyo mimi huwaga sipendaji kupiga show mara nyingi. Baba, show za Burundi zina mambo mengi sana. Hizi show zetu zina mambo mengi sana. Wengi wanaimba bure, mimi sina kwambia. Usifikiri sababu mtu anaenda kuperform, mimi sitaki kufaidika mademo mzee. Mimi nafanya biashara, nataka niingize hela.
Hapo sasa kuna baadhi
Unataka kwenda stage, uende upande stage wakuone tumepanda stage, nauli hauna, hela ya kunywa mle, msho hauna, haujalipwa. So mzee, mtu anakuchukulia vibaya. Sio wengine tuna mafamilia tunapangilia kutengeneza maisha. Sasa mimi nitakuwa
ni wale wengine ambao wana perform ile ya mademu.
Unaona kwambia naye perform pale demo akimwona yo nakuwa kwenye kuri show yo maana yo chagi hongo bana. Hizo hatutaki hizo. Mimi nataka nipande stage nikamue pale napiga hela na demo akinipenda tunaenda pamoja. Lakini sio kusema yani vyote jumla mzee.
Na hela kila mtu, kila hela.
Sasa mimi nitamuonga nini? Chenye mimi sipati. Hiyo haiji mzee baba, ndio hivyo.
Soko la muziki lishabadilika Burundi. Wewe tukisema kama limebadilika, wewe una mabadiliko unayaona wapi?
Mabadiliko yanakuwa mengi sana sasa hivi, Mungu anasaidia alhamdulillah. Changamoto kabisa zipo. Chenye mimi napenda ni unajua kipindi cha zamani watu walikuwa waingizaji mapembe, walikuwa waingizaji, lakini hivi at least kidogo kidogo mtu ukifanya show yako unakuwa show kubwa nene nene, watu wanapata mahela yao. Ndio kitu tunaweza nikafurahi na wasanii wanaanza kujituma. Japo tupate kitu lakini wengi wanajituma na wengi wanafanya vizuri, sio kama zamani mzee baba.
Pongezi zako za kwanza unaweza kuzipatia msanii gani ambaye anafanya vizuri kwa sasa?
Pongezi, wasanii kufanya vizuri ni wengi sana.
Tunataka kama wawili.
Hiyo haiji mzee.
Bandi.
Haipandi mzee. Hiyo mimi najua mwenyewe pongezi zangu nazituma kiroro, sio mpaka nisukume jina. Hii interview ni ya kwangu bana.
Naam, Miraculo, tayari hiyo video yako ambayo hivi karibuni unatarajia kuiachia, tuambie ni kipi ambacho tukitegemea kwa ile video. Wale ambao washaona kipande kidogo ambayo hivi karibuni umekiachia, tuambie kipi ambacho kitakuwa ni mabadiliko kwa Miraculo.
Unajua mabadiliko huwaga mimi nafocus sana kwenye kuimba. Mimi focus sana kwenye video. Na video zangu ndio maana huwaga zinakuwaga za kawaida sana. Maana sitaki kuforce maisha na kufake life. Nita ni fake life kesho kutwa mimi niimbe na sukuma madola alafu kesho kutwa mtu aniona niko na tigito la mguu msite babu ulofa huyo. Au niko na jitapa ya hatari alafu kesho niko na konguta niko napanda bisi si usazi. Na hiyo haichi mzee baba. Kwa hiyo mimi nafanyaga video za kawaida zenye ziko sawa na maisha yangu. Hata nikikutana mtaani hapo nasema ni ule mshikaji. Kwanza ukinikutana mtaani unaweza kunikutana niko vizuri kushinda hata kwenye video. Hayo ndio maisha nataka. Sitaki ku fake life, niishi maisha fake, nijifanye nina vingi na sina kitu mzee. Watu wanaumia hapa. Wana fake life na wanaumia mzee baba.
Wanaumia. Lakini ukimuona mtaani
Wengi wanapanda mabisi hapo tunaona mzee. Na mimi napanda, unajua mimi sisemi kwamba mimi sipandi, mimi napanda, lakini sitaki fake life. Nataka unajua kuna watu kwenye mitandao wanaonyesha kwamba life yao ni ya high sana. Hapo kishafika ukikuja kuwatizama hivi mtaani mzee baba. Mbona utakaa karibu hata marashi hamna.
Ni wale wengine wanaandika kwenye status, mimi nina maisha mabora, lakini ukienda inbox kwa mtangazaji anaanza kuandika bro, nataka promo, nataka tuambie kipi ambacho sasa hivi unakitamani kukifanya Miraculo kwa hii comeback yako ambayo ulifanya video hii, ilikuwa video nikijaribu kuiangalia na kala iko fresh, video imeandaliwa vizuri na of course umeimba maneno ambayo yamenigusa kiukweli. Tuambie nyuma hii project gani ambazo zitafuata?
Mzee, hivi yani nataka kuitwa Mr. Back to Back. Yani hichi kitu kikitoka nashimika wengine mzizi. Huyo mzizi ukitoka nashimika mzizi. Yani ni leo mpaka mwezi wa tatu ni back to back, mwezi kwa mwezi. Yani huu msimu nimechafuka na mimi. Yani ni mwezi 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 mwezi. Sasa kujua vingine.
Achia ngoma.
Haya ndo siri ya kazi.
Okay. Miraculo team, mmoja ambao kwa hiyo team tuko naye hapa tayari na tayari wale ambao wanatufuatilia tushawapatia video ndogo ya ngoma yake ambayo inakuja hivi karibuni na tayari tuko naye hapa, mshasikia mengi kutoka kwake. Bro, neno gani ambalo unaweza kupatia mafanzi wako wa muziki wako, mafanzi wa muziki wa Burundi?
Oh, mashabiki zangu. Yani mimi nawapenda sana mwezi mkaamini yani. Sijui naweza nikatafsiri aje. Yani mimi nawapenda sana kiasi kwamba na nyie mtu support, msupport wasanii wa nyumbani. Maana mtu unakuwa kwanza. Msiende kupenda kwanza vya nje huko mnaacha nyumbani, inakuwa sio kitu kizuri sana. Yani supportini kwanza nyumbani, mengine tafuata baadaye. Ndio maana mnaonaga tupate hata hela. Mna support sana Tanzania, ya hata mna support ma Uganda. Supportini kwanza nyumbani. Ukikuja kunicheck hata kwenye, yani ukiniongezea followers nani YouTube, mimi naingiza chochote. Maana YouTube yangu sio hapa mzee.
Yeah.
Hata kama ina views ndogo, aswa hapa hapa mzee.
Uh-huh.
Mimi ipo huko Marekani ndio imefunguliwa mzee, mapembe yanaingiaga ujue.
YouTuber.
Yeah, mtu support, so in short mtu support sana. Yeah, mtu akiwatumia link jitahidini kuingia. Internet iko bei chini hapa. Yaani vitu bei chini.
Yeah.
Hamwezi mkamili ni nchi ya tatu mu Afrika kuwa na internet ya bei chini. Ila muingiage mu YouTube. Washabiki zangu, mimi nawapendeni sana wallahi, tu supportini. Mwendo mimi na mimi ndo mwe. Bila mwe mimi sio chochote yani, umoja ni nguvu jamani. Tusaidizaneni.
Yes, platform show turi kumwe na Miraculo from Miraculo team, yari Exo the real special boy from FAP. Bro, nikushukuru sana.
Usijali mwanangu, karibu tena.
Mapembe yako juu?
Siku hizi yako juu.
Yako juu.
Siku hizi yako juu. Juu sana yani.
Juu zaidi.
Sana.
Tushatoka kwenye matope wale.
Atumetoa mzee. Agusi pave tena.
Yes, again, tuhure mu biganiro kuri The Platform Show. Ciao.
Platform Show. Platform Show.